So mlijipataje nyi watatu like pamoja?
Yeah, like,
'Cause I think kaskorong kuna vile nani alisema kuna there's a time where the three of you would hang out, Kwach, wewe na Philip Ogola.
Ogola. For I think like you umesema ni ukweli, when you hang around people also who have the same problem like you, ni kama nyinyi ndio wote mnashikiliana kama clutch.
Yeah.
So you don't see your problem. Unaona, cause unaona tu, ah, we ni social drinker, lakini if you can drink from saa hii mpaka kesho tena na uko tu sawa, bro, you have a problem, man. Upatie mwili time ya kurest. Yeah, there's a problem. How we ended up ama tukujipata pamoja, kuna ka place hapa South B flat tulikuwa tunaita Melrose Place.
Yeah.
Like kuna watu wengi sana walikuwa wanakaa hapo hivyo wa media. Joe Moshiri alikuwa hapo, Amani the artist alikuwa hapo, Lai alikuwa hapo, mi nilikuwa hapo. Then Angie pia, there's a time also she was there, the news anchor Ghetto, unamkumbuka, eh?
Yeah.
Yeah. So Ogola nikamcommit naye kwa event tao. Yuko maji mbaya, akaniambia, nikaona hiza umsa yuko po. Nikamshow, bruda, fanya hivi, we come to home tubonge, tuishie tu na wewe hivyo home. Sikuwa na tell what the problem was. Alikuja kunifukulia tu now later on, cause mi nilikuwa nafanya tu venye unaweza fanyia best yako ule unaona tu, jamaa tuko kwa industry moja, instead of safi. Kumbe unajua pia saa zingine venye umesema universe huleta watu tu pamo.
Yeah. Vitu align.
Yeah, so ndiye akakama aka open up, akaniambia, manzee, mi napitia through hii nini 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 nakunywa. Nikamshow, ah, ni sawa kama ni hivyo, we chill chill, get back on your feet, utajipanga, we tulia, whatever we have here tutashare, kama ni msosi nini. Na tukakuwa roomies. But then also pia kuna hizo ma instances zilikuwa zinatupata pia, tunapata mtu amehustle amepata kakitu, nasema wacha tu celebrate. Kulikuwa na rooftop huko hivyo palikuwa tunakaa. We just go, tunaenda tuna spread drinks zetu hapo hivyo, tunakunywa tunakunywa tunakunywa, tunabamba, tunaenda tuna doze. So that's how we came up to be together. Kwach nimemjua miaka mob sana, like from I think 2008.
Yeah.
So wakikuja kama out 96, nilikuwa namproduce ya show most of the time. Yeah, so I think also pia hiyo kukaa naye pia hivyo sana,
Alafu niko sure ukimproducia show, ye ni mse alikuwa na even up to 10 times than you, ama?
almost 10 times ama mi nilikuwa ngapi? Ilikuwa 10 times, man, bana.
Yeah, jo, nilikuwa najuaga hii.
Shit. Come to think of it, yani manze unaproduce msee na mazee doo yake iko pale juu, anakwambia kama buy your beer, na si bia moja anakubuyia.
Nilikuwa najua hizo. Yeah.
Ukienda kutoa yako anamwambia, no, you keep your small money, utajisaidia nayo hiyo.
Yeah, jo. Yeah, jo. Akiona payslip yako anashindwa, hey!
Haitoshi hata bia
Unaona?
Yeah, jo.
You
za siku ngapi hapa.
Media watu wajuage, like ukiona watu wanakusomea news, like these people go through shit you'll never know, man. Like the salary discrepancy waga so fucked up. Because it's not a good thing. I don't think inafaa kuwa hivo. Kama kuna time niko na watchigi news na unajua raya iko pale na sasa ni saa 7.
Yeah.
Najua hii ni raya 30,000.
That is how. Venye anasoma tu hiyo news.
Unajua, yeah, hiyo raya ya saa 7 ni raya 30,000. Ukisikia sasa, yeah, saa 1 usiku leo kwa habari, unajua hii ni raya 500K. Like how are they supposed to